Yes, tarehe 16 mwezi wa 8 2024 ni moja kati ya tarehe ambayo ilikuwa inasubiriwa sana. Tumeona imetoka album ya YG. Sasa track namba 6 imekuwa ni Good News ambapo Diamond Platnumz ameshirikishwa pale. Ngoma ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi albamu nzima, umeelewa vizuri. So ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi inakimbiza kwenye views, ukiangalia comment na vitu kama hivyo. Ni ngoma ambayo imefikisha takriban views 100,000 na zaidi toka ilipowekwa hapo, tofauti na ngoma zingine zote. So hii inaonyesha jinsi gani Diamond Platnumz alivyokuwa na influence pamoja na kijiji chake, au sio? So mimi na baadhi ya vitu ambavyo nimevipenda kutokea kwenye albamu hiyo na kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz katika track namba 6 ambayo inaitwa Street Love, au vipi bana? So kitu cha kwanza ambacho nimekipenda ni collab imemfuata Diamond. Tumekuwa tukiona wasanii wengi wa Afrika lakini pia East Africa wamekuwa wakizifuata collab kwa wasanii tofauti tofauti kutokea Afrika lakini pia nje ya Afrika, kwa maana ya yeye anakuwa ameshirikishwa. Umeelewa vizuri? Sasa hii hapa ni kwamba msanii wa Marekani amemshirikisha Diamond Platnumz. So ni kitu positive sana, ni kitu kikubwa sana kwa kutokea kwenye muziki wa Bongo Flava lakini pia East Africa, hata kwa Afrika imekuwa ni mara chache sana msanii wa Marekani akakushirikisha kwenye wimbo wake, umeelewa vizuri, hasa anauweka kwenye albamu yake. Mara nyingi tumeona ni solo track au vipi bana, lakini ngoma iko kwenye album. Lakini pia ni track ambayo imekuwa na mafanikio makubwa katika ngoma zote ambazo zimetoka. Of course, album ina ngoma 19, ngoma 19, lakini track ambayo inafanya vizuri mpaka sasa ni track namba 6 ambayo Diamond yuko mule ndani. So kitu cha kwanza ni kwamba collab imemfuata Diamond, na YG ni msanii mkubwa sana wa hip hop kutokea Marekani, umeelewa vizuri eh? Lakini hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni heshima ambayo jamaa amepewa. Ni mara chache sana kuona msanii akifungua verse hasa kwa collab ambazo zimetoka kwa wasanii wakubwa kama wa Marekani, umeelewa vizuri eh? So ukipewa heshima ya kufungua verse kwenye track fulani inakuwa ni watu wame appreciate uwezo wako, watu wamependa kitu ambacho umekifanya, umeelewa vizuri eh? So YG pia akaona isiwe kesi ya mwache Diamond afungue verse, umeelewa vizuri eh? So ni kitu kikubwa sana. Na ukiangalia sehemu kubwa Diamond amefungua verse, lakini akarudi tena kule mwisho amegonga chorus, umeelewa vizuri. So sehemu kubwa ya wimbo Diamond yeye ameutawala, umeelewa vizuri. So ni mara chache sana, lakini pia ni nafasi ambayo sisi kama Watanzania, sisi kama Bongo Flava tunapaswa pia kujivunia kwa historia ambazo Diamond amekuwa akiziweka, au vipi? So ni heshima kubwa sana ambayo amepewa na ameprove right kwamba mimi naweza nika jump kwenye track ya msanii wa hip hop nikaifungua, japokuwa mimi naimba na mwenyewe akafanyaje, akaelewa. So ni heshima kubwa sana ambayo jamaa amepewa na ameprove right kwamba I can do it kama ambavyo amefanya, umeelewa vizuri. So lakini kitu cha tatu ambacho nimependa kwenye hii hapa track ni kuimbwa kwa Kiswahili, unafahamu eh? So Kiswahili ni lugha adhimu ambayo tunataka sasa hivi tuipeleke duniani kama hivyo ambavyo umeona hata wa Nigeria pia wanajaribu kuswitch kwenye track zao kuimba Kiswahili. Tuliona kwa Rema, tumeona pia kwa Asake I think. So ni kitu positive pia. Hata wasanii wa Nigeria wameona kwamba kuna hilo soko la Kiswahili ambalo linafanya vizuri, kwa sababu South Africa wenyewe wana muziki wa mapiano. Kwa hiyo Afrobeat kuipeleka kule inakuwa ni ngumu sana. Hata wao pia wana target soko la East Africa ambalo linafanya vizuri kwenye Kiswahili. So alivyoimba Kiswahili nimependa. Of course kwenye album za wasanii wakubwa hasa wa Marekani kama YG na wengine wa Marekani zinavyokuwa zinatoka, ngoma za kwanza ambazo mara nyingi waga zinasikilizwa ni ngoma ambazo zina kolabo au vipi? Watu wanataka kuona msanii fulani ambaye ameshirikishwa kaimba nini, si unanifahamu vizuri? So kwa Diamond kuimba Kiswahili ni kama inaenda kuongeza ladha fulani Umenielewa vizuri, kwenye mziki wa Marekani, lakini watu wengi watakuwa wanatamani kufahamu huyu jamaa kaimba nini, hiki ni kitu gani ambacho amekiimba kwenye huu hapa wimbo na anatokea wapi, sio? Umenielewa vizuri. So akija pale akikutana kwanza na wimbo ambao unafanya vizuri, lakini pia kuna Kiswahili mule ndani, anataka kufahamu Kiswahili, historia ya Kiswahili, hii ni lugha gani, inatokea wapi na kwa nini wimbo unafanya vizuri, umenielewa vizuri. So kama hivi ambavyo sisi tunaangalia hapa, hata wao kule Marekani watakuwa pia wanavyoichambua hiyo album, wanakuta wimbo ambao unaenda vizuri umeimbwa Kiswahili, so wanataka pia kufahamu kuhusiana na Kiswahili, umenielewa vizuri. So big shout out kwa Diamond Platnumz kwa kitu ambacho amekifanya, ni kitu kikubwa sana na cha kujivunia. Amekuwa ni mtu ambaye anafungua historia nyingi sana, ana introduce vitu vingi sana hasa kwenye muziki wa Bongo Flava. Kwa sasa hivi mimi nathubutu kusema hakuna msanii yoyote Tanzania ambaye anafikia levels za Diamond. Umenielewa vizuri, kutokana na kile ambacho ameifanyia Bongo Flava yetu, au sio bwana? So mashavu mengi yaende kwake, lakini kuna clip pia ambayo ilikuwa inatembea siku ya jana. Hii inathibitisha ni kwa namna gani jamaa amekuwa na uwezo mzuri sana wa kuchangamkia fursa, lakini pia kupambania muziki wake, hata wasanii wake ambao amewasaini kupitia WCB Wasafi. Sasa hii video pia ina somo kubwa, ina funzo ambalo kubwa sana kutokana na yale ambayo Diamond amemkuta huko nyuma mpaka hapa sasa hivi alipofikia. Kuna clip ambayo alikuwa anamuonesha Koffi Olomide performance za Mbosso, umenielewa vizuri. So ni clip ambayo unaweza ukaichukulia poa, lakini ni clip ambayo ina somo kubwa sana. So alikuwa anamuonesha show za Mbosso pale. Mbosso kakaa pale, Mondi anamuonesha Koffi Olomide show za Mbosso vile ambavyo alikuwa anafanya, akamuonesha show ya Shinyanga. Nadhani pia alimuonesha show nyingine ya, I don't know, itakuwa ni Muleba na sehemu tofauti tofauti ambazo Mbosso amekuwa ameperform. So Koffi Olomide alipenda sana ile performance ya Mbosso na akamuuliza mpaka sasa hivi umefanya ngoma ngapi? Mbosso akamwambia zaidi ya ngoma 30 na ameshazifanya. So unaona pia hiyo, apart from kwenda mwenyewe, kuna kitu pia ambacho anakitengeneza kwa wasanii wake, umenielewa vizuri. So unaona kwamba jamaa anafanya kazi kubwa sana, of course ni mchapa kazi, lakini pia amekuwa na uwezo mzuri sana wa kuona fursa, na akipata fursa basi anaitendea haki. Kwa hiyo ndio hivyo, big shout out kwake kwa kuimba Kiswahili, big shout out kwa kupewa heshima ya kufungua verse, lakini pia big shout out kwake kwa kupewa heshima ya kushirikishwa kwenye wimbo wa msanii wa Marekani. Sio msanii tu, ni msanii wa hip hop, lakini pia ambaye ana influence kubwa pia Marekani, YG. It's a big thing kwa Bongo Flava, lakini pia kwa Diamond Platnumz. Hata ukiangalia kwenye comment pia, by the way, wa Kenya, ukija kwenye comment unaona Wakenya wanamchukua Diamond kama msanii wao. Umeelewa vizuri? So ni kitu poa pia kwa East Africa na umoja na vitu kama hivyo. So hivyo ni vitu vitatu ambavyo mimi nimeviona kwenye Diamond kushirikishwa pale, lakini pia huu album ngoma namba 6 ndio ambayo inafanya vizuri, au sio bana? So we got a shout out kwa Street Love ambayo Diamond amekuwa ameipata kitaa na akaona isiwe kesi, ngoja aimbe kwenye ule wimbo, au vipi bana? Yes, mimi naitwa Allen Sniper, hii hapa ni VOT Entertainment, nyuma ya kamera naitwa Aisan. Umenielewa vizuri bana? Amefanya mimi nizidi kuonekana fresh kabisa kama hivyo, au vipi? Tuambie hapo kwenye comment kuhusiana na hii hapa track, lakini pia kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwenye Street Love, au vipi bana? Kutokea kwenye Just Red 3 ya YG. See you next time. We out.